Ushirikiano imara ni kuzijengea nchi wanachama wa jumuiya kuweza kukabiliana na changamoto za kiusalama kwa pamoja. Aidha, zoezi hili pia lina malengo ya kudumisha ushirikiano baina ya vyombo vya ulinzi na usalama, wadau wengine muhimu katika operesheni ya ulinzi wa amani. Hili zoezi litachukua siku 14. Kwa hivyo mjiandae kufanya zoezi, muwe na stamina siku 14 bila kupunguza midadi. Na pia nitoe rai kwenu, mkadumishe ushirikiano miongoni mwenu bila kujali umetokea kwenye chombo gani. Pia muweze kushiriki baina yenu na washiriki wenzenu kutoka nchi zingine. Jifunzeni mambo mazuri kutoka kwa wao, na pia nyie toeni fursa ya wao kuona weledi wenu. Mdumishe nidhamu, uhodari na utendaji kazi nzuri.
Zoezi hili limefuata muundo wa Umoja wa Mataifa katika kutengeneza kikundi kinachokwenda kulinda amani katika nchi ambayo imekabiliwa na machafuko ya kisiasa. Kwa ndio maana ina makundi hayo matatu. Kwa kifupi tunaita military component, police component pamoja na civilian component. Sasa civilian component imejumuisha pamoja na ukitoa polisi na wanajeshi, hata kama wanavaa uniform wako kwenye timu moja civilian component. Zoezi hili linayo malengo moja, kuziandaa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kuweza kukabiliana na changamoto za kiusalama kwa pamoja. Changamoto za kiusalama zipo nyingi. Tulizoea huko nyuma kwamba changamoto za kiusalama ni uvamizi wa kijeshi, lakini sasa hivi matishio ya kiusalama yako mengi. Ukizungumzia suala la mazingira ni matishio ya kiusalama. Ukizungumzia suala la ugaidi ni matishio ya kiusalama. Kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki zilikubaliana kuendesha zoezi linaloitwa ushirikiano imara kwa mzunguko kwa kila nchi kuandaa.